Tunawakaribisheni katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima, na yule ambaye nawahudumia ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tuko located hapa Free Area Home Center. Na ujumbe wa siku hii ya leo tutaongea kuhusu habari ya msingi wa maombi inayojibiwa, kwa sababu kuna watu wengi sana ambayo huwa wanamuomba Mungu, na mara nyingi unakuta ya kwamba Wakristo wengi wanateta ni kana kwamba Mungu hajibu maombi yao. Kwa hivyo siku hii ya leo nataka kuonyesha msingi ambayo huwa unasababisha Mungu ajibu maombi. Maana neno la Mungu ni la kweli. Neno la Mungu huwa halibadiliki. Lakini mara nyingi wanadamu huwa wanatamani kufikiria ni kana kwamba vile wanawaza itaweza kufanya kazi kwa neno la Mungu. Lakini nataka kukuambia siku hii ya leo, neno la Mungu ukilifuata jinsi lilivyo litakusaidia. Katika Waibrania 11 verse 6, tutaanzia msingi wetu wa maombi katika Waibrania 11 verse 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Jambo la kwanza kwa msingi wa maombi ni lazima kila Mkristo ama yeyote yule ambaye anamuomba Mungu aamini ya kwamba yupo. Najua kwamba mara nyingi huwa tunamuomba Mungu lakini watu hawana uhakika kana kwamba yupo. Jambo la pili, Mungu huwapa watu thawabu. Hiyo ni kumaanisha kwamba kila dua ambaye ninaomba ninastahili kuamini ya kwamba maombi yangu hayajaangukia patupu. Kila ombi ambalo nimeliomba Mungu atalijibu. Kwa sababu hiyo, jambo la kwanza tumeona lazima uwe na imani. Jambo la pili, lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Jambo la tatu, ni lazima uamini ya kwamba Mungu hupeana thawabu. Hiyo ni kumaanisha kwamba kila lolote ambalo umeomba Mungu ana uwezo wa kujibu. Na mara nyingi katika maombi huwa tunatarajia majibu tofauti tofauti kwa wakati tofauti tunapoomba. Jambo la kwanza, unapomuomba Mungu anaweza akakubaliana na wewe, kwa sababu hiyo lile jambo umeomba liko kwa mapenzi yake. Na kuna jambo ambalo unaweza omba Mungu kwa sababu aliko kwa mapenzi yake alikatae. Kwa sababu hiyo maombi yako wakati unapoyaomba lazima pia uombe kama vile Kristo alivyotufundisha kuomba. Wakati Yesu alipokuwa karibu kumaliza mishoni yake hapa duniani, alimwambia baba yake ya kwamba wote uliyenipa Bwana ndiyo hawa, isipokuwa yule tu mwana wa upotovu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu alifanya kazi kwa bidii kuhakikisha ya kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo yametendeka. Yule mwana wa upotovu ndiyo amepotea. Kisha akawa na ombi la kusema ya kwamba anamulilia Mungu, anamwambia kama kikombe hiki ambacho kimesimama mbele yangu, laiti Mungu ungeniondolea, lakini mapenzi yako yatendeke. Yesu alitufunza jinsi ya kuomba sana. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna maombi ambayo tunaweza tukayaomba licha ya kwamba kwetu yanatufurahisha, lakini yakiwa hayako ndani ya mapenzi ya Mungu, basi hilo ndilo ombi lenye utadhani ya kwamba Mungu hajibu maombi. Maana hatulazimishi Mungu kuyafanya mambo kwa maisha yetu. Tangia mwanzo ukisoma katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 6 mstari wake wa 9, Matthew 6 verse 9. Wakati Yesu anapoambiwa na wanafunzi wake awafundishe jinsi ya kuomba kama Yohana, aliwaambia kwamba wanapoomba, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Ni lazima tuelewe ya kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo huwa yanatimia kwa kila dua. Sio vile sisi tunahitaji, sio vile ambavyo mimi ninahisi, sio vile ninataka mtu mwingine atendewe mambo mabaya na ninadhani ya kwamba nikimuombea yale mabaya yatampata. Hapana, ni lazima tuelewe maombi ambayo Mungu anayajibu yamepandwa katika msingi wa mapenzi yake yeye mwenyewe. Kama hata ni kazi unaomba, ni lazima uelewe kana kwamba hii kazi ninahitaji iko kwa mapenzi ya Mungu. Aidha ni ndoa, wengine wameoa Alafu wakifika kwa barabara katikati ndio wanaanzia kumlaumu Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati wa mwanzo wa ndoa yake hakumuhusisha Mungu. Na sasa ikifika katikati iwe na joto ama iwe na changamoto, yeye huwa anakimbia kwa Mungu kumuuliza Mungu, kwa nini familia yangu haienendi vizuri kama familia ya fulani? Lakini ukweli ni kwamba mapenzi ya Mungu hukuyahusisha kuanzia mwanzo. Kwa hivyo tumeona jambo la kwanza ni kuwa na imani ya kwamba maombi yetu Mungu atajibu. Mungu huwa anajibu maombi ya wale wenye haki. Jambo la pili ambalo nataka tuangalie, dhambi ndio huwa inatuzuia kujibiwa maombi na Mungu. Wakati mwingi watu wengi huwa na dhambi ambazo zinaonekana. Na nipoza wakati unapoenda kumuomba Mungu, kabla haujaomba ni lazima uwe umejipatanisha na Mungu. Tuseme kwa mfano, yawezekana wewe ni rafiki yangu wa dhati, alafu kisha ukanikosea. Na baada ya wewe kunikosea, hakuna siku hata moja moyo wako umekuelekeza kuja kwangu kuniomba msamaha. Kisha uwe na hitaji ambalo linanihitaji mimi. Basi hebu tazama hiyo picha. Huyo mtu anamwendea mtu mwenye alimkosea, lakini hakumuomba msamaha. Kule kutoomba msamaha kutafanyika kikwazo, aidha kana kwamba yeye already anahisi kana kwamba hata pengine hayo mambo hakuyabeba sana, lakini atajiuliza, huyu ndugu yangu ama huyu dada yangu, kwa nini aliponikosea na akajua kwamba amenikosea hakuja kuniomba msamaha? Msamaha huwa unafungua mlango wa Mungu kujibu maombi yetu. Wakati tunapoomba msamaha ndugu zetu na dada zetu, tunaendelea kufungua mlango wa kuwa na urafiki na huyo mtu. Ni kwa sababu hiyo wanadamu ni wa kukosea, lakini wakati unapokosea usikae mahali pale uovu wako bado ukionekana. Kwa hivyo maovu ni jambo lingine ambalo ni changamoto zaidi kwa kila mmoja ambaye anamuendea Mungu. Watu wengi wameenda kwa Mungu wanamulilia kwa mambo tofauti tofauti. Mengine hata mambo yenye unalilia Mungu ni Mungu analipisha kizazi kwa sababu ya mambo ulifanya na haukuyatubia. Na sasa wewe wakati huu hata Mungu anakulipishia kizazi, ndio unakimbia mbele za Mungu kujaribu kumusihi, kwa nini Mungu haya mambo yanatukia kwa maisha yangu? Wapendwa, ni lazima tuelewe kanuni za kumwendea Mungu katika njia ya maombi. Ni maombi gani ambayo yatajibiwa na Mungu? Katika kitabu cha Job tumeona 16 verse 17 nasema, ijapokuwa hapana jeuri mikononi mwangu na kuomba kwangu ni safi. Wakati hakuna ujeuri ama hakuna jeuri lolote linadhihirika kwa mikono ya mwanadamu, wakati huo tunapomuomba Mungu maombi yetu yanahesabiwa kuwa wenye haki. Na wakati unahesabiwa kuwa mwenye haki unapomlilia Mungu kwa njia ya maombi, maombi yako Mungu huwa anayajibu. Kwa sababu hiyo watu wengi wanamuendea Mungu. Nimeona watu wengi wanakuja hata mbele ya makuhani, anasema alienda fasting siku 3, wengine siku 7, hata baada ya kwenda mfungo ndio hali yake ikazidi kuwa mbaya. Lakini ukiuliza uliza huyu mtu kuhusu habari ya historia yake, ana mambo mengi sana ambayo ameyatenda ambayo bado hajayatubia. Na yale mambo basi, wakati unapoenda mbele za Mungu, zile roho huwa zinaitwa ni roho za mashtaka. Shetani hata ana uwezo wa kusimama akushtaki, aseme ya kwamba, aseme kama Moses. Kwa nini Moses, wakati Moses alipokufa mwili wake ulianzia kung'eng'aniwa? Mungu ako hapa anataka mwili wa Moses, shetani na yeye anadai ya kwamba huyu ni wangu. Ni kwa sababu gani? Shetani akiulizwa anasema nini? Anasema huyu jamaa aliua Misri na aliua mtu na akamuzika peke yake. Hizo zinaitwa roho za mashtaka. Lakini shetani kenye hakuelewa ni wakati wa Moses kutubu. Wakati unapotubu, shetani huwa anabaki amekuwekea mashtaka ya mambo mengi ambayo maybe umeshayafanya, lakini wa baada ya kutubu yale mambo basi huwa yanaondolewa kwa macho ya Mungu. Na wakati hiyo ndio Mungu anaweza akakujibu maombi yako. Wakati hiyo ndio ukiomba jambo unakuta kwamba kuna breakthrough, yale mambo hayakawii kuja kwa maisha yako. Ni kwa sababu gani? Maovu yakionekana mbele zetu, hata dua zetu na maombi haziendi mahali popote. Kwa Kwa hivyo mpendwa, siku hii ya leo, kanuni ya kwanza ya kuomba, hakikisha kwamba unaweka uovu wako mbali kabla hujamwendea Mungu. Pengine hata wewe, pengine kuna watu wanakuinukia. Hebu jiulize, uliinukia watu wangapi? Na vile ulivyowainukia ulifanya nini? Baada ya hata kujua kwamba uliwainukia, wengine familia zao zikaachana, wengine biashara zikaanguka, uliwajeruhi, wewe ulifanya nini? Na leo hii kwa sababu watu wamekuinukia, wewe ni mwepesi wa kukimbia mbele za Bwana, lakini zile maovu yako ya kale bado hujawahi yatubia. Na hiyo ndio inasababisha Mungu ajibu maombi ya watakatifu wengi. Ni kwa sababu wana mambo mengi, wana historia ambazo nyingi waliziweka kama siri, ambazo shetani anatumia kama silaha ya kutumaliza wakati tunapomhitaji Mungu wetu zaidi. Shetani anatumia kama silaha ya kutuvunja moyo. Ni kwa sababu shetani huwa anabeba yale mambo na anayaweka kama silaha ya kukupiga hata wakati utahitaji Mungu. Na Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye haki, na vile ambavyo Mungu huwa anafanya kazi, tukielewa Mungu vile anafanya kazi. Wacha nikwambie siku hii ya leo, tujifunze na mtu kama Job. Ukiangalia kuanzia Job, kuanzia mwanzo vile ambavyo Job alitembea na Mungu. Na wakati shetani ameleta mashtaka kwa Job, anamwambia Mungu, huyu jamaa anakupenda ni kwa sababu umelinda mali zake. Hiyo ni kumaanisha nini? Ukiondoa mkono wako juu yake, basi hawezi akakupenda tena. Tunaona hizo ni roho za mashtaka. Shetani huwa anabeba roho ya mashtaka. Ni mambo mangapi wewe umeyafanya na hujayatubia? Wacha nikwambie siku hii ya leo, yatakuzuia katika maombi yako. Kabla hujaenda mbele za Mungu, hakikisha umejiosha, hakikisha umetengeneza njia zako, hakikisha kama kuna mahali unalaumiwa, tengeneza hiyo njia, na wakati utamwendea Mungu, utaona Mungu ni mwepesi wa kujibu maombi yetu. Katika Zaburi 4 mstari wake wa kwanza, kitabu cha Zaburi 4 mstari wake wa kwanza. Mungu huwa na nafasi ya kila mmoja katika shida zetu. Mungu yeye ni huwa anasawazisha mambo. Yeye sio kama mwanadamu, yeye si huwa hapagui watu kwa sura, kwa lugha. Yeye Mungu huwa ni mwaminifu kwa ajili ya kila mmoja wetu kupitia zile shida ambazo tunapitia. Katika Zaburi 4 mstari wake wa kwanza, E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Mungu ni mwenye haki. Na neno haki ni kumaanisha ya kwamba wakati mimi na wewe tumesimama na haki ya jambo fulani, tuseme ya kwamba nina haki ya kubarikiwa. Ni kwa nini wewe ubarikiwe? Nina haki ya kubarikiwa kwa sababu nimefanya hili na lile lingine. Tuseme kwa mfano, kanuni ya baraka kupitia neno la Mungu ni Wakristo kujitoa kwa Mungu. Wanatoa mali zao, wanatoa mili yao kwa Mungu. Kama Methali 4, Methali 4 inaongea kuhusu habari ya wakati tunajitoa hata na mali zetu, tunajitoa kwa bidii na akili zetu zote, wakati huo ndio huwa tunampendeza Mungu. Hiyo kanuni ni haki. Wakati umetimiza ile haki, hiyo ni kusema ya kwamba ukimwendea Mungu unamulilia Bwana, ninaomba unibariki. Hiyo ni kusema una haki ya kubarikiwa kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Kuna watu wengi ambayo wanadai vitu kwa Mungu lakini hawana haki ya kupata zile vitu. Ni kwa sababu gani? Hawajui vile ambavyo ufalme wa Mungu unafanya kazi na kanuni zake. E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo, umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Sikiliza, Daudi anasema ya kwamba Mungu amemfanyishia nafasi wakati wa shida. Kwa hivyo wakati wa shida zako ni kusema ya kwamba zina suluhisho, lakini lazima kuwe na haki ya Mungu kuja kukusuluhishia ile shida. Hiyo ni kumaanisha kwamba lazima tutembee katika njia ya kumfahamu Mungu. Tusitembee kwa sababu tunasema tumeokoka. Wakristo wengi ndio tumeokoka, lakini hatuelewe zile kanuni ambazo huwa zinasababisha wakati umemwendea Mungu hata wakati wa shida, Mungu anakuitikia katika zile shida. Ni kwa sababu kwanza mbingu huwa linafanya nini? Mbingu huwa linatuma wapelelezi wake, nendeni muangalie Kimani kama amehitimu kwa njia fulani. Ni kwa sababu hii eneo ambayo amekuja kuomba nayo inahitaji mtu aliyehitimu kwa kiwango hiki.
Wakati tumepatikana hatujahitimu, basi maombi yetu kujibiwa sio mepesi. Unifadhili na kuisikia sala yangu. Huyo ni Daudi anamulilia Bwana, lakini anamwambia kwamba hata wakati wa shida najua kwamba Mungu utanisikia. Watu wengi wamepitia shida nyingi, na ndiposa unaona ya kwamba katika ulimwengu ambayo tuko, Wakristo wanahesabiwa kwa shida zaidi. Ni kwa sababu gani? Na hata wengine wanaishi Jumapili tu Jumapili kanisani, lakini hawaelewi Mungu hana mikato. Mungu ni mwenye haki, na haki hiyo ndio nimekuambia siku hii ya leo. Wakati unatimiza jambo kama jinsi neno la Mungu linahitaji, wewe una haki katika hiyo eneo. Una uwezo wa kuomba Mungu baraka. Mungu nipanulie mipaka, Mungu ninaomba unipatie pesa, nipatie mabilioni ya pesa. Mungu anasema huyu mtu ni mwaminifu, ana haki ya kubarikiwa. Huyu mtu ni mwadilifu, ana haki ya kuinuliwa. Kwa sababu hiyo maombi yetu ni lazima tuelewe msingi wake. Katika Zaburi 5 mstari wake wa 3. Zaburi 5 mstari wake wa 3 pia tuone vile ambavyo inatufundisha. Ni lazima pia tujifunze kuanzisha kila siku na Mungu. Kama unahitaji maombi yako pia yajibiwe, ni lazima unamhusisha Mungu, sio wakati wa tukio, lakini ni wakati unapoamka asubuhi. Wakristo wengi ni wale ambao huwa wanakimbia kwa Mungu wakati kuna majanga inawapata. Lakini hiyo sio kanuni nzuri. Kanuni nzuri ni kusema asubuhi ninapoamka nimuhusishe Mungu kwa dua zangu. Mwambie Bwana, andamana pamoja nami siku hii ya leo. Bwana, ninakupea ili unitawale, na unapoitawala siku nitawale pamoja na siku hii. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi itakupangia dua yangu na kutazamia. Sikiliza vile Daudi anasema ya kwamba sauti yake anajua kwamba Mungu atasikia na pia ataweka mikakati, na anaamini ya kwamba Mungu atasikia maombi ya Daudi. Na wewe pia tuseme kwa mfano, ni mpebi leo kwako ni mchana, wengine ni usiku, na wakati wa sasa ndio unajaribu kukimbia kwa maombi kwa sababu kuna tukio fulani limetukia kwa maisha yako. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata adui anaweza akakuingilia. Ni kwa sababu gani? Siku yako haukumuhusisha Mungu. Asubuhi kunapokucha, na asubuhi huwa inaanzia saa ngapi? Asubuhi inaanzia saa 6 ya usiku. Hiyo ndio asubuhi ya mchana huo ambaye unaishi siku hii ya leo. Wakati huo jifunze kumuhusisha Mungu siku yako. Mwambie Bwana, mchana wa kesho wewe ndio uko na ufahamu wa siku hiyo, mimi sijaiona tena, na ninaiweka wakfu mikononi mwako Mungu. Na hiyo siku pia ninaomba ikazalisha baraka kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba siku ya kesho ikatii sauti yako ili ikaweza kuashiria baraka kwa sababu ya maisha yangu. Kwa hivyo wakati tunapoamka asubuhi, tunastahili tumkimbilie Mungu na tumwambie Bwana, sikia maombi yetu. Na Mungu, siku hii hatuenendi pasipo wewe, hatuenendi bila uwepo wako. Na hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu huwa anasikia maombi yetu wakati tunamuhusisha kuanzia asubuhi. Na asubuhi inamaanisha nini? Inamaanisha, unajua ndege wa angani, na ndiposa Biblia inatufundisha ndege wa angani hawana ghala, hawana store ya kuweka vyakula, lakini huwa asubuhi na mapema huwa wanafanya nini? Kuanzia 5, 6 wanaamkaga kuanza kumsifu Mungu. Unasikia wakiwa kwa zile viota zao wana shangwe, unasikia kuna ile wimbo huwa wanaimba kwa pamoja. Ni kwa sababu gani? Huwa wanawakilisha siku mbele za Mungu. Na wakati wanapofanya hivyo, na ndiposa Biblia inasema, je, si nyinyi ni zaidi ya ndege wa angani ambaye hawana ghala, hakuna mahali huwa wanajizazia chakula, lakini huwa wanakula na hata wanakunywa, na jioni ikifika tena wanakuwa na furaha wanaporudi katika viota vyao. Kwa sababu hiyo ni kumaanisha wakati tunaweka siku mbele za Mungu huwa tunapokea baraka ya siku hiyo. Na hivyo ni ombi la moyo wangu, kabla ya mambo mengine yote asubuhi, muhusishe Mungu maisha yako. Katika Zaburi 6 mstari wake wa 8 hadi mstari wake wa 10. Zaburi 6 8 mstari wa 8 mpaka wa 10. Katika Zaburi 6 mstari wake 8 inasema, ondokeni kwangu ninyi wote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Neno la Mungu linamaanisha nini? Linamaanisha kwamba Wakati unapomwendea Mungu pia ni lazima ujue unajihusisha na kina nani. Kuna watu wanaweza wakakuzuia kujibiwa maombi yako na Mungu. Ibrahimu, na tunaona baraka za baba wetu Ibrahimu, na tunajua ya kwamba Ibrahimu wakati alianzia kutembea na Mungu, ukisoma katika Genesis 12, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu atoke ndani ya watu wao. Kwa nini atoke ndani ya watu wao na ni Mungu? Hebu jiulize, kwa nini Mungu aseme hawezi akakubariki ukiwa katikati ya mtu fulani? Mungu huwa na kanuni zake, na jinsi ambavyo tunatembea na huyu Mungu inajalisha sana jinsi maombi yetu yatajibiwa. Tunaona Ibrahimu na alikuwa ni rafiki wa Mungu. Mungu anamwambia toka ndani ya watu wenu na uende ile nchi ambayo wewe mwenyewe hauijui, na mimi Mungu nitakubariki. Ibrahimu akasikia sauti ya Mungu, lakini ilipofika wakati wa kutii ile sauti hakufanya kama matakwa ya neno la Bwana. Yeye mwenyewe alitoka na akachukua Luti ambaye ni mtoto wa mjomba wake, na Biblia inasema tangia siku hiyo alikuwa na uwezo wa kusikia Mungu moja kwa moja, Mungu akamnyamazia mpaka wakati mifugo yao ilipoongezeka, wale wafanyikazi wakaongezeka. Sasa tunapoona ongezeko la mifugo, hiyo sio kusema ni mwaka mmoja, sio miaka miwili, hata watu kuongezeka. Tuseme kwa mfano, mke huwa anachukua ujauzito na baada ya miaka mingine miwili ndiye anapata ujauzito. Kwa hivyo neno la Mungu linasema hata wakati mifugo yao ilipoongezeka, wale ambayo ni wafugaji wao wakaongezeka, ndipo kukainuka vita katikati yao, na hapo ndipo basi Mungu, Ibrahimu akamwambia Lutu, chagua mahali ambako unataka kwenda. Na wakati alipomwambia hivyo, sauti ya Mungu ikamrudia tena. Kwa hivyo nataka kusema nini? Wakati mwingine maombi yako yanaweza yakataa kujibiwa na Mungu, ni kwa sababu ya watu wale ambaye mnatembea na wao. Watu ambaye mnatembea na wao wanajalisha sana katika dua zako. Kwa sababu hiyo, siku hii ya leo ninaamini ya kwamba umejifunza kitu. Kuna watu ambayo unaweza ukawachana na wao, Mungu akutembelee. Na kuna mtu ambaye mkitembea na yeye pia unaweza ukabarikiwa na Mungu. Mojawapo ya watumishi wa Mungu, ukijifunza kutembea na watumishi wa Bwana, maisha yako yataishi yamebarikiwa. Kuna watu waovu, ukisoma katika Zaburi moja, Zaburi moja inasema ya kwamba Mungu anachukia barabara ya watu wenye mizaha. Watu wenye mizaha ni nani? Yawezekana wewe hauna mzaha, yawezekana hata vile ambavyo wewe unajiwakilisha kwa Mungu, wewe dua zako ziko sawa, lakini watu wale ambao unatembea na wao wanaweza wakakuzuia kumfikia Mungu katika maisha yako. Na mchana wa leo nataka kutangaza ya kwamba inawezekana mimi na wewe tukafanya chaguo nzuri ya kumfuata Mungu na tukafuata kanuni ambazo zitatusaidia maombi yetu yakajibiwa, tukaweka uovu wetu mbali, tukaachana na kila uovu wa kila aina, na tunaona ya kwamba tunapomwendea Mungu ni lazima tumwendee kwa njia ya imani, na tuamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba Mungu huwa anajibu maombi ya watakatifu. Tunapomalizia, nataka kusema ya kwamba hata siku hii ya leo lile hitaji ambalo uko nalo Mungu atajibu katika jina la Yesu. Nataka uamini pamoja na mimi ya kwamba nitakapoenda kukuombea, Mungu anaenda kujibu ombi lako. Mungu anaenda kuleta suluhisho ya mahitaji yako mchana wa leo. Kuna kitu kipi ambacho kinaenda kuzaliwa, na ikiwa kuna watu waovu wamekuzingira, waweke kando, maombi yako ikaweza kujibiwa. Nataka tuombe pamoja na wewe. Baba wetu, ninakushukuru, ninakuinua. Ninaombea msikilizaji wangu siku hii ya leo. Yesu mwana wa Mungu, kanuni ya maombi inahitaji utakatifu na uteua. Mungu, ninaombea kila mmoja wetu ambaye Bwana anasikia neno hili. Ninaombea mtazamaji wangu katika jina takatifu la Yesu. Baba, kuna watu wengine wana ukuu lakini wamezingirwa na watu wabaya. Ninaomba Bwana ukawafungua macho ya ndani wakaweza kufahamu ni nani huyu ambaye ninatembea na yeye, ananisaidia nini katika maisha yangu ya imani, ananipunguzia nini, na nipoza kila moja awe na maamuzi ambaye atakayemsaidia, na nipoza kila dua na kila maombi ambaye tunaomba Mungu tusione kana kwamba haujibu maombi yetu. Asante Yesu, maana umejibu dua na maombi hata ya mtazamaji wangu.
Chochote ambacho anahitaji kupitia kwako, ninatuma neno lako Bwana ukamjibu kupitia kwa hii neema. Utukufu ni wako leo, utukufu ni wako kesho, utukufu ni wako hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na tunashukuru. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ninasema Mungu akubariki sana. Tutaendelea na kipindi hicho cha kujifunza kuhusu habari ya maombi katika na awani hiyo nyingine ambayo Mungu atatujalia. Na nasema Mungu akubariki sana. Tuko Free Area Home Center, kanisa ni Victorious Prayers Assembly, na umekaribishwa sana. Na ikiwa uko hapo na ungehitaji kuwa mdhamini ama partner wa hiki kipindi ama huduma, ningeomba pia Mungu akuneemeshe unapofanya hivyo, na pia ningeweza kukupea nambari yangu ambaye unaweza ukanifikia naye, maybe ungetaka ushauri ama maombi. 0720 55 19 30, 0720 15 55 19 30. Mungu akubariki sana. Na ikiwa hapo uko hapo na unahitaji kumpokea Kristo na hujampokea, nataka urudie ili ombi nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe, nitakase, naomba unibariki na uniinue. Na kushukuru Yesu kwa kuniokoa. Kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kushukuru. Shalom, shalom. Bwana awabariki sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hadi hicho kipindi kingine cha Maji Yenye Uzima, Bwana wetu awabariki.